Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle. Battle fulani la uhakika. Hapa ndipo tuna discuss vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vimetrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini vinavyohusiana sana sana na biashara, usio bana. Na leo tumerudi tena kwenye biashara ya muziki. Ni baada kama ya wiki moja hivi au wiki mbili zilizopita kuona video ambayo ilikuwa imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii inayomhusisha Macvoice ambaye alikuwa chini ya lebo ya Next Level ya kwake Rayvanny V Vanny Boy, usio bana. Baada ya Rayvanny kutoka Wasafi alianzisha lebo yake, na msanii pekee ambaye alikuwa signed pale alikuwa anaitwa Macvoice. Alionekana kuna clip moja akiwa ana perform mitaa fulani, nadhani kabisa ni Usukumani, sehemu fulani ilikuwa kama zizi la ng'ombe fulani, yani sio yani pamekaa kama lafu fulani hivi, lakini mshikaji alikuwa ana perform, lakini sio peke yake, ilionekana pia clip ya kwake Best Nasso ambaye wanamuita King wa Chaka2Chaka. Huyu jamaa bana, yeye amewekeza sana kwenye kuzunguka huko mikoani na amewekeza sana kanda ya Ziwa na vitu vingine kama hivyo. Na kama ukipita kanda ya Ziwa ni moja kati ya watu ambao wanasikilizwa sana. Ukisikiliza redio nyingi ambazo wanatembea nazo washikaji wa huko, wafugaji wa ng'ombe au wachungaji na vitu vingine kama hivyo, msanii wao pendwa kabisa ni huyu mwamba Best Nasso. So tukija kwenye swala zima la Macvoice kuonekana kwenye mazingira kama yale, na watu wametoa maoni yao mbalimbali. Wengine wameona kwamba ni kitu fulani cha kinyonge, lakini wengine, yani kila mtu kaongea upande wake. So nikatamani kuona mawazo yako wewe ambaye ni mdau wangu wa Thejinnaz platform. Wewe unaielewaje biashara ya mziki na unakionaje hicho kitendo kwamba kwa Macvoice kina picha gani au kinamweka kwenye wakati gani Macvoice? So lakini nikasema kwamba na mimi naweza kuchangia maoni yangu. Haya ni maoni yangu, hata wewe unaweza ukachangia maoni yako. Kwanza kabisa mimi nitaanzia kwenye biashara ya muziki. Biashara ya muziki imechange sana miaka ya 2000 mpaka na 5 mpaka na 10 katikati, watu walikuwa wanakula kupitia show bana. Show zilikuwa zinawalipa sana wasanii na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa ni kawaida sana kukutana na wasanii mikoani wakifanya hizi PA na nini, lakini siku hizi imekuwa ni nadra sana hata kumkuta msanii anatembezwa mtaani, labda kwamba leo atakuwepo labda Mr. Ndeme sehemu fulani, labda inaitwa Bangwe Beach, ataperform pale kuanzia saa 1 na nini. Vitu kama hivyo siku hizi vimekuwa vichache sana kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Watu wanaua tu kwa matangazo yanapigwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanapiga ma WhatsApp, watu wanapiga mawapi huku, watu wanapata taarifa zao huko kwenye mitandao ya kijamii na vitu vinakwenda poa kabisa. So hivi vitu vimekuwa ni adimu sana. Hata show kwa baadhi ya wasanii imekuwa ni adimu sana. Yaani ukijifungia magetoni ukatarajia kwamba utapata show na vitu vingine kama hivyo, imekuwa ni ngumu sana. So siku hizi muziki watu wanauza sana kupitia hizi online platform ambazo ndio zimekuwa zikiwasaidia sana. Lakini kuna wababe ambao wamegundua mchongo ni kuwafata mashabiki kule walipo, na ni jambo zuri sana kama kwa watu ambao wanatambua au wanaelewa kuhusiana na mambo ya soko. Kuna muda mwingine inabidi ukamshawishi mteja kule kule aliko kuliko kumsubiri mteja. Kuna muda inaweza ikakusubirisha sana na ikakuweka nje ya mchezo. Kwa hiyo ni vizuri sana kumfata mteja kule kule aliko na kumhudumia, kwa sababu kuna watu ambao wako machakapoli lakini ni mashabiki wa mziki, wanapenda mziki lakini hawawapati hawa wasanii. So wakienda kule wanaokota na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho tukirudi kwenye mada, kitu ambacho tumekiona watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Macvoice, kwa upande wangu mimi nasema ni jambo zuri sana, ni jambo la kiume sana. Naweza nikalitafsiri hivyo kwamba ni jambo la kiume sana, kwa sababu labda ingetokea video yake akiwa labda anaomba au amelala magetoni anasikilizia.
ingekuwa sio jambo jema sana, kwa sababu dunia imebadilika mno mno. Watu wanatakiwa wasupport kile kitu ambacho kimeonekana kwamba kuonesha kwamba huyu jamaa anatambua wapi anataka kwenda. Na siku zote mimi ninachokiamini kwamba mtu anapopita kwenye mazingira ambayo ni magumu au mazingira ambayo sio yale ambayo watu wengi wanapenda kuyaonesha kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii huwa mara nyingi watu wanaonesha vile vitu ambavyo wanavipenda peke yao, yani vile ambavyo ni vizuri. Kama ni vyakula, vyakula vizuri, kama ni amepiga picha ni zile picha nzuri, zile mbaya zitabaki kwenye simu au zitafutwa kabisa kabisa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukutana na kile kitu ambacho kinakufundisha kwamba umemwona huyu ni msanii anajulikana, lakini yuko kwenye mazingira haya ambayo ameonekana Macvoice, unaonesha wazi kwamba huyu kijana ana njaa ya pesa au ana njaa ya mafanikio, anatamani kufika pale ambapo anataka kufika. Na siku zote dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Ukiangalia kina Diamond Platnumz, nadhani wameshapitia mambo fulani ambao ni magumu sana, hayakuweza kuonekana mbele ya watu, lakini historia yake ingekuwa labda inarekodiwa pasipo kukata kipande cha aina yoyote, nadhani watu wangeshangaa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mimi Mr. Ndeme ni moja kati ya watu ambao nimebahatika sana kukaa na wasanii kiasi na kujua maisha yao kwa undani, achana na yale maisha ya mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. So wasanii wapo wanaopitia maisha magumu sana, lakini ukikaa baada ya muda labda uko naye hivi, ukiangalia kitu anachokiposti na maisha yale ambayo yako ndani ni vitu viwili tofauti. Labda mmekaa naye sehemu mnapiga story, lakini huku mtandaoni anaweza akaposti kwamba yuko kwenye ndege, amepanda ndege labda anaenda sehemu fulani, lakini yuko tu labda magetoni Mwenge ametulia, labda yuko magetoni Sinza ametulia na washikaji wanakula kula pombe fulani tu za kawaida na vitu kama hivyo. So hawa watu wanapitia mazingira magumu. So akionekana mtu yuko kwenye mazingira ambayo yuko anatafuta mkate wake wa kila siku, asapotiwe, kwa sababu ameonesha ile hali ya kupambana na kutamani kufika sehemu fulani, tofauti na mtu ambaye labda angeonekana anaomba, anafanya vitu hivi na vitu vingine. So ingekuwa ni picha mbaya zaidi. Lakini mimi kwangu, kwa mtazamo wangu, hichi kitu anachokifanya huyu jamaa asikate tamaa, aendelee kuzunguka sehemu nyingine. Kama hapo alikuwa yuko Mwanza labda ndani ndani, au Shinyanga ndani ndani, aendelee kupiga tour, aende Makigoma huko ndani ndani, aende Mashinyanga, Bukoba huko ndani ndani, apige tour zake, na nadhani ni fresh kabisa na kila kitu kitaenda poa, kwa sababu ukikaa ukijisikilizia kila unavyojionea huruma kwamba naogopa kutoka, naogopa kufanya hivi, ndivyo unavyozidi kujiingiza kwenye maumivu makubwa zaidi kuliko ungeenda kujitafutia. Kwa sababu hii inawakumba sana wasanii kukaa ndani. Siku hizi shows zimekuwa ni ngumu, labda huku mtandaoni pia hana budget kubwa ya kupromote vitu vyake ili aweze kuuza. Kwa hiyo anajikuta mwisho wa siku anakaa ndani, akikaa ndani mwisho wa siku anapata vishawishi vya kuanza kutumia madawa ya kulevya, kutumia vilevi ambavyo vinapelekea kuiteketeza kabisa ndoto yake na kuiumiza kabisa. Kwa hiyo kujishughulisha na kujituma ni jambo zuri sana, kwa sababu kinachoua watu wengi sana au wasanii wengi sana ni upweke, kwa sababu yeye ameshaonekana kwenye mavideo, so akionekana kwenye mazingira fulani anapambana mazingira ambayo ni mabaya, watu watamcheka. Of course ndio wabongo walivyo, watu watamcheka, na yeye akikubali kile kicheko cha watu kukiona kwamba ni kitu cha ajabu sana, kwamba hatakiwi kuchekwa, inaweza ikamtoa njiani. Kwa wengi wanajificha magetoni, wanakaa magetoni bila kufanya mchongo wowote hata huko ndani, na mwisho wa siku wanajikuta wameingia njia ambazo ni zinapoteza kabisa ndoto zake. Kwa hiyo huyu kijana apewe mashavu yake, apewe maua yake, na ningekuwa na uwezo wa kuwa meneja ningemchukua, kwa sababu ana ndoto, ana kiu ya kupambana, ili kufika pale ambapo anataka kufika. So Macvoice, wewe ni mwanaume, na mwanaume siku zote anaonekana anapambana, na mwanaume ni yule anapambana na anaonekana yuko vitani kuyapambania maisha yake, kwa sababu ukikaa unazidi kuumia. Bora utoke utafute, bora upambane, upigane, ufanye nini ili kusudi mambo yaweze kwenda, kwa sababu vita ya maisha ni ngumu sana. Vita ya maisha ina mambo mengi sana. Kwa hiyo bana, mimi kama Mr. Ndeme mimi namuombea sana azidi kupambana, asiweke mguu chini, aendeleze hizo show za door to door. Show za Chaka2Chaka zimeokoa watu wengi sana, na sio tu kwa wasanii, mtu yoyote mwenye bidhaa, mtu yoyote mwenye kipaji, hutakiwi kusubiria. Toka, kimbizana, tafuta, jioneshe, ujiweke mazingira fulani. Pesa iko kwenye watu na watu wako huko sehemu ambako watu hawawezi kufika. Watu wana uhitaji wa kuwapokea wasanii, watu wana uhitaji wa kuwapokea watu tofauti tofauti, watu wenye vipaji tofauti tofauti. So tusikae ndani, tupambane. Hata kama ukiwa ndani, pigania ndoto zako. Rusha, siku hizi mitandao ya kijamii imerahisisha sana mambo. Rusha mashambulizi yako yaende hewani, pambana. Hata kama haufanyi kwa level kubwa, pigana mpaka ufike zile level ambazo zinataka kufikika. So bana, mimi naitwa Mr. Ndeme kutoka Thejinnaz Platform. Natamani sana kuona maoni yako juu ya hichi kitu ambacho kilitokea. Watu wengi wameongea vitu vingi, lakini wewe mtazamo wako ni upi? Alichokifanya Macvoice kinaua brand yake au kitazidi kukuza brand yake, au kitamfanya atoboe maisha, au kitazidi kumporomosha kabisa aweze kupotea kabisa? So nilitamani kuona maoni yako ni yapi hapa.